Wewe kamba wapi? Mimi namkubali mwanangu. Inawezekana hilo swala la kweli. Mimi namkubali mwanangu. Sasa unasema kamba vipi sasa?
Sasa wewe unaona uniamini au?
Ndio. Ah.
Wewe. Twendeni geto. Twendeni geto. Twenze tu ni geto.
Wenzetu.
Twendeni geto.
Twende tukamwone. Oh, Shemela, twende.
Ndo baba mwenye nyumba na wote takataka mutoke. Landa mpumbavu, toka ndani huo, njoo ongea na kibaba, nimefika hapa. Toka ndani uje kuongea na wewe kibaba, nimefika hapa, nataka niongea na wewe na mazungumzo. Mpumbavu. Nilikuwa naitwa paka, mimi naitwa paka. Mjanja sana.
Hivi wewe. Hivi wewe kichaa unaweza kuniambia hapo umefuata nini?
Nyumba.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Yaani sisi tunatoka huko tumevurugwa, tunamtafuta Landa. Tunajua hapa tukija tunamkuta, tunakuta wewe kichaa.
Sasa mfuata hapo Landa, hapo nashangaa nakuta nyinyi mifuko miwili. Mmetoka wapi?
Wewe ukome mifuko babako na mama yako. Mwenda wazimu. Tena nakwambia hivi ukome. Na hapa sikutaki, sitaki nikuone kabisa.
Kwenda.
Tunaelewana?
Sijakuelewa.
Naomba unielewe hichi kichwa chako.
Kwenda.
Ondoka.
Watu wanene tunamaliza vyakula tu duniani.
Yaani mimi mpaka kichwa kinaniuma mwenzio. Yaani kanivuruga ujua yule. Yeah. Yaani hata simpatii maana. Jinsi alivyonichanganya akili zangu na huyo chizi wao. Basi yaani hata sielewi. Sijui wana maisha gani yani wale. Nini wewe?
Mimi yule.
Ah. Huyu hajala dawa. Yaani na imani hivyo hajameza dawa. Kwa sababu asipomeza dawa huyu ndo anakuaga vile. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa ili tumkamate, wepita huku na mimi napita huku. Tumtiming. La sivyo hapa tumkamate. Sawa? Kuwa makini.
Niachieni bwana. Niachieni. Niachieni bwana.
Mtulie huko. Nishikilie kwanza, nipe dawa. Shike hivyo hivyo.
Niachieni bwana. Niachie.
Vipi? Unajisikiaje sasa hivi?
Safi.
Unajionaje sasa hivi mwili wako?
Niko poa. Kwani kuna nini?
Ah, hamna chochote, nimekuuliza tu. Mary, huyu kwa sasa ashakuwa yuko sawa. Kinachohitajika sasa hivi utoke uende kule kwa mwenzio kazini. Sasa sio unatoka na hapa unaanza kupitia safari zako. Naomba utoke na hapa moja kwa moja kazini. Mimi namwangalia huyu kama dakika 5 hapa, akishamuona kakaa sawa kabisa nakuja huko huko.
Sawa dada.
Wewe inakuwaje? Wewe dada yako asubuhi alivyoondoka kuachia maagizo gani?
Maagizo na mimi nayo kumbuka. Akaniachia 1000 ya chai, akaniachia na 2000, akaniambia chakula cha mchana, akaniambia ikifika saa 6 nimeze dawa zangu.
Haya, hiyo saa 6 hizo dawa ulimeza? Nakuuliza, hiyo saa 6 hizo dawa ulimeza?
Sijameza.
Hivyo nafikiri ungemeza dawa za hizo ungetusumbua kama hivi. Hichi kichwa chako unatakiwa uwe makini.
Dada. Mimi mkojo umenibana hapo, mbona nakojoa?
Haya sawa. Ila uwe makini. Balaa.
Vipi udugu wangu naye?
Safi.
Wewe tulikuacha huko, tumekwambia ubaki kule, mkuja tena kufanya nini tena mkuja huko, tumekuacha kule ofisini.
Kwa mimi ndio mfanyakazi peke yangu kule kazini wa kufanya kazi, si ndio eh? Nyinyi mkazurure, mimi nikafanya kazi peke yangu na mimi na mambo yangu ya kufanya.
Mambo gani ya kufuatilia? Ungebaki ofisini tungekuja, kama tungeondoka wote.
Muda wote huo mmekaa tu, sijui mnafanya nini huko? Nimetoka na mimi.
Kwanza udugu wangu achana tena hayo.
Aya, vipi uko tokako?
Huko ndo shida kabisa. Tumetoka huko, tumembeba huyo chizi. Yule chukua mdogo wake, huyo mdogo wake mjue yule chizi yule.
Namjua. Yaani kwa nani?
Snei.
Ndio namjua.
Yaani chizi tumemkuta. Yaani kwanza yaani mpaka nimembeba mpaka mimi nikasema, yaani kwanza hata ningebaki tu mimi kule ungeenda wewe.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo bosi kakaa kule.
Ndio.
Sasa amekaa kule kama nani?
Si ndo dada yake Landa.
Watu wengine wa bosi anajua kujipendekeza. Anataka nini kwa yule binti?
Ah, shoga yangu tuondoke zetu.
Rudi kazini basi.
Twende.
Haya poa.
Maana bosi asije akaja hapa.
Kwa vipi mwanangu?
Kama fresh.
Ile ile au sio? Mwanangu vipi, mbona maskani utimbi mwanangu ile muda wote uko na mama zako nyumbani, shida nini mwanangu?
Sio unaanza kurupuka kusema sasa sitokei. Utaanza kuuliza kwanza shida nini? Umeelewa? Alafu sio unaanza kuongea maneno ya kunya mtoto wa kiume.
Hakuna mikazo, mimi nakwambia ndio ile jinsi gani. Asa unaelekea wapi mwanangu?
Mimi watimba hapo bondeni maskani hapa. Alafu unaanza kuongea maneno ya kunya. Nikuelewe vipi sasa?
Ah. Basi haina shida mwanangu. Tunatema maskani? Toke maskani.
Poa.
Idi tangulia mwanangu, hapo mwanangu shakuachula mwanangu.
Mimi naitwa bosi, shachana na use, shachana na usu, shachana na usela,